Hawa ni maafisa elimu kata wa jiji la Dodoma liweze kupata elimu hii ya sensa. Na mimi binafsi kama mkuu wa mkoa nimekutana na maswali mengi tu kutoka kwa walimu wanaokuja ofisini, huwa wananiuliza. Sasa nikasema jamani, kwa kweli sijui, mimi sio mtakwimu, sio chochote. Nikasema nimuombe mtakwimu mkuu tupate audience. Huenda kwa we kuongea na kundi hili ukawa umetuma ujumbe kwa walimu wote nchi nzima, na bahati nzuri unaongea kutokea makao makuu kuhusu room yao kwenye eneo la sensa na namna watakavyoshiriki. Ile tu kibinadamu anakuja tu pale naulizwa, mkuu, sensa mwaka huu vipi, mwanini na nini? Naambia jamani, kwa kweli mimi mwenyewe sijui. Lakini tuliona walimu ndio waelimishaji wakubwa kwenye jamii zetu. Zamani kidogo huko niliwahi kutoa maelekezo ya walimu wote wa mkoa wa Simiyu kufundisha tuition. Basi ikaletea mgogoro sana na wizara. Marehemu rais akanipigia simu. Bwana, mbona hapa naona kuna kwani kitu gani? Sema niwaambie walimu wote wa mkoa wa Simiyu wafundishe tuition. Akaambia okay, sababu zipi ulizonazo? Nikamwambia unajua huku kwenye vijiji kuna kijiji mtu mwenye mwanga ni mwalimu wangu mimi. Kuna kijiji mwenyekiti wa kijiji akwenda shule, mtendaji tuliye naye ni wa darasa la 8, diwani aliishia la 4. Yaani mtu mwenye elimu ya mtu mwenye knowledge pale kwenye kijiji ambaye ndo consultant wa kijiji ni mwalimu wangu ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, lakini ana certificate, ana diploma, ana degree. Akiandika bango pale pre-form 1, tunafundisha pre-form 1 baada ya mwezi wa 9. Ndo anasaidia kijijini pale kujua kumbe kuna maandalizi ya form 1 mwakani. Alafu anambia topic shilingi 500. Basi marehemu akaniambia endelea na hilo zoezi. Lakini ujumbe wangu ilikuwa ni kwamba watu wa NBS, sisi walimu ni mwanga mkubwa sana kwenye community. Ni siku hizi tu mambo haya yamebadilika sana, lakini community na mwalimu sana inamwamini sana mwalimu. Ndio maana kuna vijijini huko watu wajifunza kuvaa vizuri kwa kumuona mwalimu. Na ndio maana hata mmoja wa watu ambao walipata changamoto sana za ndoa, yani mwalimu wa kike, yani mwalimu yote tu wa kike ni rahisi ku attract public kwamba this is a proper person wa kuoa, kwa sababu anayevaa vizuri pale mwalimu. Lakini kitu cha msingi, bina mimi nimesoma ualimu kama alivyosema balozi. Katika masomo ya ualimu moja, mwalimu anabeba haiba. Sijafahamu kozi zingine kwamba zinabebaje ile haiba, lakini mwalimu ni haiba, uvaaji, haiba anavyozungumza, hata haiba ya nywele zake. Hawezi kuwa na nywele, sitaki kutaja makundi, hawezi kuwa na nywele za makundi baadhi. Kwa hiyo ile haiba ya mwalimu, mwalimu ni kioo, ni anapoapia hivi kwenye public ni kielelezo, ni mfano. Kwa hiyo umma huo unamwamini sana mwalimu. Na ndio maana ukimwacha mzazi, mtu pekee ambaye anakabidhiwa mtoto kwa niaba ni mwalimu. Anakaa naye kuanzia saa 1 mpaka saa 9, unarudisha nyumbani. Kwa hiyo tuliona kwamba ni kundi muhimu sana kwenye zoezi hili, wakifikiwa, wakapewa elimu, wakaelewa. Mara kadhaa nimemuona madam kwenye TV akiwa anazungumza mambo mengi kuhusu uchumi, mambo ya takwimu yale. Sasa leo watamuona mbashara. Lakini Bina watu wamekuona. Huyu anaitwa Balbina. Kwa hiyo tuwafisha tu kusema Bina. Balbina watu wamekuona sana ukifanya presentation nyingi. Nyingi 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 nyingi. Kuna watu walikuwa wanaona, yule Dr. Balbina Chuwa ni mtendaji mkuu wa NBS. Leo wamekuona mbashara. Balozi hapa. Nilikuwa ninazungumza na Balozi Mulamula wiki moja iliyopita. Katika sharing akawa ananiambia alipoenda kufundisha Marekani, darasa lake wanafunzi walijiandikisha mara 3 ya mahitaji ya darasa. Kwa nini? Kwa sababu wanafunzi walikuwa hawaamini kama kuna mtu ni balozi. Eti wafundisha na mtu aliyekuwa balozi.
Kwa hiyo darasa linajaa kwamba tunafundishwa na mtu ni balozi ambaye kwa balozi wa nchi yake. Kwa sababu wanafundisha tu mambo ya diplomasia na walimu. Kwa wanamguu huyu amewahi kuapishwa kwa balozi, akawa katibu mkuu.